Na kimataifa, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeishutumu Israel kwa mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza wakati wa vita vyake na Hamas. Shirika hilo limesema Israel imefanya hivyo kwa kuwaangamiza kwa makusudi wa Palestina kwa kufanya mashambulizi makali, kubomoa miundombinu muhimu na kuzuia kupelekwa kwa chakula, dawa na misaada mingine katika ukanda wa Gaza. Amnesty International hii leo limetoa ripoti katika Mashariki ya Kati ambayo inasema hatua kama hizo haziwezi kuhalalishwa na shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel ambalo lilichochea kuzuka kwa vita hivyo, ama pia uwepo wa wanajeshi katika maeneo ya raia. Mkuu wa shirika hilo Agnes Callamard amesema taifa la Israel limefanya na linaendelea kufanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba 2023, siku ambayo Hamas ilifanya uhalifu wa kutisha dhidi ya raia wa Israel na watu wengine. Hiyo ni zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Wapalestina wa Gaza wamekuwa wakiishi na hofu siku baada ya siku. Mauaji makubwa yamekuwa yakitokea mbele yao na ulimwengu na hakuna dalili ya kumalizika. Kulingana na shirika hilo, Marekani na washirika wengine wa Israel wanafanya kuhusishwa na mauaji halaiki na kuwataka kukoma kuipa silaha Israel. Na wabunge wa upinzani nchini Korea Kusini wamesema watapiga kura ya kumfungulia mashtaka Rais Yoon Suk Yeol kwa jaribio lake la kutangaza sheria ya kijeshi. Hayo yanajiri wakati waziri wa ulinzi anayeshutumiwa kwa kumshauri rais huyo juu ya kutangaza sheria ya kijeshi akijiuzuru. Wabunge hao kutoka chama cha upinzani cha Democratic wamepanga kupiga kura bungeni ya kumfungulia mashtaka Yoon siku Jumamosi. Haya ni kulingana na msemaji wa chama hicho aliyewaarifu waandishi wa habari. Awali mbunge wa chama cha Democratic Kim Seng-won ameliambia bunge kwamba tangazo la serikali ya Yoon ya sheria ya dharura ya kijeshi lilisababisha kuchanganyikiwa na hofu kubwa miongoni mwa raia wa nchi hiyo. Chama tawala cha Yoon cha People Power Party kimegawanyika kuhusu mgogoro huo, lakini kimesema kitaipinga kura hiyo. Chama cha Democratic kinahitaji angalau wabunge wanne kati ya 108 wa chama tawala kuunga mkono hoja hiyo ili ipitishwe na theluthi mbili ya wingi wa kura za bunge hilo lenye viti 300.